Aha, nyota ya msanii kutoka pale Next Level Music, hapa anamzungumzia Next Level President Rayvanny Vanny Boy, inaendelea kung'ara kweli kweli. Ameweza kunyakua tuzo ambayo hata Diamond Platnumz hajawahi kuinyakua, lakini pia msanii yoyote kutoka East Africa hajawahi kuinyakua tuzo hiyo ambayo inafahamika kwa jina la Diafa kutoka pale Dubai. So tumsikilize Rayvanny Vanny Boy alichokisema baada ya kuweza kunyakua tuzo hiyo, halafu nitarejea.
I want to dedicate this award to my president. My president from... She's the first female president in the history of our country.
Hicho ndicho ambacho ameweza kukisema Rayvanny Vanny Boy kwamba tuzo hiyo ameidedicate kwa Mama Samia Suluhu Hassan, presidenti pekee wa kike kutokea katika nchi ya Tanzania. You read no so ameweza kuipeleka tuzo hiyo kwa Mama Samia presidenti, mama ambaye anaongoza nchi ya Tanzania hivi sasa. Na katika ukurasa wa Next Level Music, moja kati ya watu ambao wana trend kweli kweli katika mitandao ya kijamii, jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Pimbi ameweza kucomment pale, kaandika kwamba leo sitalala bosi wangu, mimi utanikuta airport Mr. Pimbi. Yeye ameweza kuandika hivyo, na Rayvanny Vanny Boy hakuwa na ajiza, amemwambia kwamba atakuja saa 12 airport, atakwenda kumpokea hapo Mr. Pimbi pamoja na Rayvanny Vanny Boy. So Rayvanny nyota yake imeendelea kung'ara kweli kweli na ameendelea kuiwakilisha nchi ya Tanzania vizuri kweli kweli, na watu ambao walizani kwamba Rayvanny Vanny Boy atapotea bado sana, kwa sababu ni kijana ambaye anaonesha jitihada za kuweza kupambania muziki wake asipotee hivi hivi, na juhudi zake zinaonekana na kijana ambaye anafanya vizuri kweli kweli, ikiwa mdau wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia East Africa na dunia nzima kwa ujumla. Nini ambacho unaweza comment hapo chini kuhusiana na tuzo hiyo ambayo Rayvanny Vanny Boy ameweza kuichukua, tuzo ambayo hakuna msanii yoyote kutoka East Africa ambayo ameweza kuichukua. We cool like nobody's business. Langu jina ni Mr. M2 Official, mpaka wakati mwingine.